Yes, bwana, mambo vipi mpendwa mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Elly Media. Nachokukumbusha tu kwamba chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yanasomeka kama subscribe. Yabonyeze afu kisha tutuga tena alama kengele. Ibonyeze alama kengele ili mwanafamilia kuanza kupata zile stories zote ambazo na trend na kumake online kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, kwa sasa hivi naweza kuambia tu kwamba wasanii wameweza kuja kwa mtindo mpya na kuna ushindani mkubwa sana katika record label mbili ambazo kwa sasa hivi ambazo zinakimbiza hapa Tanzania. Naweza kuambia kwamba record label ya kwanza ambayo inakimbiza Tanzania hii ni record label ya WCB Wasafi, lakini vile vile na record label ambayo ipo inaitwa Konde Gang ya mtu mzima Konde Boy ambao ni Harmonize Hamudenga. Bwana, kwa sasa hivi bwana msanii Ibraah ameweza kuja kwa staili mpya ambao watu wengi huwa wanapenda kumshangaa. Ni staili ambayo ameweza kuja kwa ajabu sana, ukiweza kumwangalia kichwani kwake kwa sasa hivi ameweza kufuga trade ambazo ameweza kutisha nazo kinoma noma. Naweza kumuona kuambia tu kwamba ni msanii ambao ameweza kusajiliwa katika record label ya Konde Gang ambaye kwa sasa hivi naye anafanya vizuri, na juzi juzi aliweza kupoteza account yake ya YouTube, lakini vile vile kwa sasa hivi tumeona ameweza kupiga show mbalimbali, na juzi alikuwa anapiga show na mtu mzima Konde Boy ambaye ni bosi wake au ni CEO wa bosi wake ambaye yuko katika record label ya Konde Gang. Na msanii huyu Ibraah yuko vizuri katika stage ambazo anazopiga na ni msanii ambao anaweza kubalika na ni msanii Makonde ambao ametoka katika familia moja tu, tuseme kama ni mtu na bro wake wa Konde Gang. Mwanake Harmonize ameweza kumsajili kijana mdogo, na kwa sasa kijana huyu anafanya vizuri katika tasnia ya muziki, na tumeona kwamba ushindani huo mkubwa sana umeweza kushindana katika record label mbili pamoja na record label ya WCB Wasafi. Tunakwambia tu kwamba record label ya WCB Wasafi imeweza kumsajili msichana ambao ni Zuchu ambaye naye anafanya vizuri kwa sasa hivi katika tasnia ya muziki, na watu wengi huwa wanamkubali mtoto huyo wa kike ambao yupo katika record label ya WCB Wasafi. Hata vile vile msanii huyu wa Konde Gang huwa anakubalika sana kwa sasa hivi na kwa tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania, naye anafanya vizuri katika tasnia hii ya muziki wa Tanzania. Tumeona kwamba ni msanii ambao amekuja vizuri na ameanza kuimba vizuri na nyimbo zake huwa zina hit katika mitandao ya kijamii, na ni msanii ambao akitoa nyimbo zake na nyimbo zinaweza kusikilizwa na watu wengi hapa nchini Tanzania. Na msanii huyu bwana, nimeweza kukuletea tu story ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Msanii huyu ameweza kuja kwa style mpya katika kichwa chake, na tumeona kwanza ameweza kusuka trade kali kinoma noma, lakini unaweza kuangalia zile trade ambazo zimeweza kufanana na mtu mzima Lava Lava wa pale katika record label ya WCB Wasafi. Hata unaweza kumfananisha trade hizo na mtu mzima Country Wizzy ambao amesajiliwa katika record label ya Konde Gang. Hiyo ndio vitu ambavyo vina trend sana katika mitandao ya kijamii. Naweza kuambia tu kwamba ni style mpya ambao kwa sasa hivi katika tasnia ya muziki wameweza kushindana nayo, na tunajua kwamba katika tasnia ya muziki bila fashion au kitu chochote huwa hauwezi kutoboa, na tunajua kwamba katika tasnia ya muziki sasa hivi Tanzania huwa watu wanaangalia fashion yako, kichwani kwako umeweza kufanya nini, na unavaa mavazi mazuri ndio watu wanakukubali. Unaweza hata kutoa nyimbo mbaya, lakini watu wengi wanaweza kuangalia kwa shabiki ambao wanamkubali. Na tunajua Tanzania wengi huwa hawaangalii tasnia ya muziki, wanaangalia fashion. Na tunajua kwamba mtu mzima Diamond Platnumz huwa avae vibaya, avae vizuri, ule ni msanii mkubwa barani Afrika. Hata Konde Boy avae vizuri, avae vibaya, ule ni msanii mkubwa barani Afrika. Huwa wanaweza kumwangalia Konde Boy hata avae hata suke style gani, huwa wanaweza kuangalia ni fashion kubwa hapa nchini Tanzania. Hata Diamond Platnumz akisuka hivi, ile ni style ambayo watu huwa wanaigilia sana na huwa inaingiza hela. Na kwa hiyo nakwambia tu kwamba hata Diamond Platnumz alivyovaa ile nguo ya Jeje, tunamuona sasa hivi wasanii wengi huwa wanaweza kuvaa zile nguo na watu wengi mtaani huwa wanavaa nguo kama zile. Na ile style ya Harmonize ambayo aliweza kusuka, tumeona kwamba alisuka na watu wengi wakaitamani ile style, na kwa sasa hivi watu wengi wameweza kusuka. Na mtu mwingine akiweza kupita barabarani huwa wengine wanamcheka, lakini wengine hawajui thamani yake pale kichwani ameweza kukaa shilingi ngapi. Na anaweza kuambia kwamba tasnia ya muziki sasa hivi huwa imekuja kwa vizuri sana, na watu huwa wanaangalia kwamba ni style gani umeweza kufanya na kitu gani ambacho unaweza kufanya. Na watu wengi huwa waangalie tu style ya nywele, wala waangalie fashion, wanaangalia style zako ambazo unaweza kuja jukwani kupiga show, wanaangalia kwamba umeweza kufanya nini, unapiga show vizuri, huwa watu wakubali. Hata Diamond Platnumz mtu mzima naweza kuambia tu kwamba ule akienda jukwani huwa Changamsha watu, na tumeona kwamba style ya Zuchu na mtu mzima Diamond Platnumz huwa zinafanana. Hata style ya Ibrah na bosi wake ambao kutoka Konde Gang huwa tumeona zinafanana kabisa. Lakini hizo kuambia tu kwamba usisahau kudondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele ili mwanafamilia wa Elly Media kupata zile update zote ambazo na trend na kumeke. Na ninaweza kuambia tu kwamba ni style mpya ambao watu wengi huwa wanatamani kuja nazo, ndo kila mtu huwa anafanya hivi na mwingine anafanya hivi. Hata ukiangalia msanii unaweza kumwangalia Rayvanny, watu wengi wanasema kwamba amefanana na mtoto wa kike. Kwa hiyo ile ni style ambayo aliweza kuitamani, kuisuka na kuifanya hivi, na fashion zake huwa amekuja nazo nyingi sana, na tunaona kwamba tunaweza kwamba Rayvanny tukiangalia ile style yake watu wengi huwa wanaitamani na wengine wanasema kwamba ni style kama ya mtoto wa kike. Usisahau kudondosha comment yako chini ya video hii ili uwe mwanafamilia wa kwanza, lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment, utakometisha kino.